Na mtazamaji, mwanahabari wa runinga ya Citizen TV Sam Gituku siku ya jana aliweza kuibua hisia nyingi mtandaoni baada ya kumdhalilisha hadharani waziri wa biashara Moses Kuria moja kwa moja hewani katika mahojiano. Hata hivyo, Wakenya wengi waliweza kusema ya kuwa huenda mtangazaji huyu Sam Gituku akaweza kusababisha runinga hiyo ya Citizen TV kujiona pabaya kwa kuzozana naye Moses Kuria hadharani. Hiyo ni kwa sababu mtangazaji wa Citizen TV alituma maswali magumu kwa waziri wa biashara hadi Moses Kuria akaanza kuhangaika na hata hivyo kumwaibisha mbele ya runinga. Kuanzia wakati huo, Wakenya wengi wamekuwa wakimtembeza Moses Kuria, na katikati ya hayo yote mtangazaji Sam Gituku wa Citizen TV kwa mara nyingine tena ameweza kuvunja ukimya wake hivi sasa, huku akimlenga Moses Kuria kwa ujumbe huu kwa njia isiyo ya moja kwa moja, siku chache tu baada ya waziri wa biashara Moses Kuria kudai kuwa bei ya mafuta ya kupikia nchini humo imeweza kushuka Ruiru, na kusema ya kuwa bei ya mafuta imekuwa nafuu, na huku Sam Gituku akiweza kumkosoa. Kupitia akaunti yake rasmi ya Twitter, mtangazaji wa Citizen TV Sam Gituku amechapisha chapisho kuwa bei ya mafuta huko Ruiru ni nafuu, huku akisema kuwa hawezi kuthibitisha madai haya, lakini anajua mtu ambaye anaweza kumuuliza kama anataka, akirejelea waziri wa biashara Moses Kuria, jambo lililoacha Wakenya wengi nchini wakizungumza. Kama unavyotazama kwenye skrini yako, hiyo ni taarifa fupi yake Sam Gituku aliandika nikinukuu: "I wish to disassociate myself from any claims that fuel is cheaper in Ruiru, but I know someone I could ask if need be." Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ujumbe mfupi wake Sam Gituku kuhusiana na mzozano wake na Moses Kuria kuhusu bei ya mafuta katika eneo la Ruiru? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kila siku kwa utendeti.